Karibu sana mtazamaji, kwa uzuri kweli kweli. Tutazame kwa ufupi kuhusiana na sakata la Kibu Denis Prosper ambaye mara ya mwisho tuliripoti kuhusu kuondoka kwake nchini kuelekea huko Sweden. Lakini taarifa nyingine ambazo zimeibuka bana, hizi ni tetesi za usajili ambazo zinadai kuwa mchezaji huyo Kibu Denis Prosper yupo kwenye rada za wananchi Yanga licha ya mchezaji huyo kuwa na mkataba na klabu ya Simba Sports Club. Lakini inadaiwa kuwa uongozi wa Yanga umevutiwa na huduma ya mchezaji huyo. Kabla Kibu hajasaini mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba kwa miaka mingine miwili akivuna kitita kirefu kwelikweli cha pesa, alihusishwa kujiunga na wananchi Yanga, na hilo lilikuwa ni sakata zito kwelikweli ambalo liliwafanya Msimbazi waweze kumwongezea mkataba haraka iwezekanavyo. Kwa mujibu wa Hans Rafael, yeye anatuambia hii issue iko serious sana. Yanga wanapush kukamilisha usajili wa Kibu Denis na mchezaji amevutiwa sana na project ya Yanga. Kuna vitu vichache vinawekwa sawa, kama vitakamilika Kibu anaweza kutambulishwa wiki ya Mwananchi. Dili bado halijakamilika, ila kuanzia sasa chochote kinaweza kutokea. Nyie hamuogopi? Kwa mujibu pia wa Dominic Salamba, yeye anatuambia kwamba hili nalo sio jambo la kawaida. Huenda kwenye wiki ya Mwananchi pale siku ya mwisho kwenye kilele chake, huenda Kibu Denis akawa ni sehemu ya surprise ambazo zitakuwa zikipatikana siku hiyo kwa ukubwa kweli kweli. Tukirejea kidogo kuhusiana na kauli ya aliyejitambulisha kuwa ni wakala wa Kibu Denis, Rashid Yazid, yeye amesema kuwa Kibu Denis ameshawishiwa na ametoroshwa kwenda Ulaya, hivyo anamwombea msamaha kwa mashabiki. Yaani Kibu Denis ametoroshwa na amesafirishwa kuelekea Ulaya. Sasa swali ni kwamba nani amemtorosha Kibu Denis na kuna nini mpaka amtoroshe? Hilo ni swali ambalo hata mimi bado sina majibu yake. Bana, hizo ni tetesi tu ambazo nimekuletea kuhusiana na mkandaji Kibu Denis kuhusishwa kujiunga na wananchi Yanga. Komenti yako utaacha hapo chini kwenye uwanja wa comment.